Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwenda vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Madaktari wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamethibitisha kuendelea kuimarika kwa hali ya Boniface Kariuki, mwanamume aliyepigwa risasi na polisi jana wakati wa maandamano hapa jijini Nairobi. Katika taarifa kwenye vyombo vya habari, Daktari William Sigilai amedokeza kwamba kifaa kinachoaminika kuwa risasi kilitolewa kwenye ubongo wake na kwamba licha hali yake kuimarika, bado yupo katika uangalizi wa madaktari. Kwa mujibu wa Sigilai, hospitali hiyo ilipokea takriban watu 16 waliopata majeraha kutokana na maandamano ya jana, 7 wakilazwa huku wengine 9 wakitibiwa na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Aidha, miongoni mwa 7 hao ambao walipata majeraha mabaya ya risasi, wawili walikuwa wamefanyiwa upasuaji kufikia leo asubuhi, huku wengine 4 wakisubiri kufanya upasuaji. Aidha, mtu mmoja ambaye bado hajatambuliwa amelazwa hospitalini humo akiwa na majeraha mabaya katika fuvu lake la kichwa, ikidaiwa kwamba alipigwa kwa kifaa butu kichwani.
CT scan of the brain, which confirmed the presence of a bullet. It confirmed that a bullet had struck the left side of his head. And yes, it confirmed that the bullet had struck the left side of his head. The patient was then prepared for surgery, for emergency surgery to mitigate his condition. And at around 8:50 p.m., he was ready, and also our team was ready to start the operation. The patient was wheeled into theater, where a complex and delicate surgery was conducted by a multidisciplinary team under the leadership of our neurosurgeon, Dr. Sam Njiru. The procedure in theater lasted about 2 hours. During the procedure, an object believed to be a bullet was removed. The patient thereafter was transferred to the intensive care unit, where he is being cared for up to this moment.
Hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba sasa hivi tusikilize taarifa kutoka kwa